Mage, kwanza ninachokupendea una adabu sana. Yaani we kungu ya mfundile mwali ya kudoloza man. Napenda vile ukiongea Kiingereza. Oya, ukiongea mimi na enjoy. Na enjoy sana. Kwa hiyo sisi wa Soviet mambo ya Kiingereza sio familia sana man. Kwa hiyo tapenda sana ukinifundisha. Yaani twende ukanifundisha Kiingereza. Tutoke hapa, mazingira sio rafiki upande wetu man. Si unajua sio kwetu.
Really?
Eh?
But you know that I'm not familiar with this area. I'm a newcomer here, so I don't know the place where to go.
Unasemaje?
Ruta, mimi ni mgeni hapa. Kwa hiyo mimi nahisi tunge hapa hapa tu nyumbani ningekufundisha hivyo.
Ah. Yani ni hivi, mimi ni mwenyeji sana. Na kitu kingine napenda tuwe karibu sana. Ikipendeza, yani kikupendeza. Unikabidhi moyo wako man.
Ruta, unamwambia nini wewe? Kwa hiyo hii mimba ni ya nani?
Unaniambia nini kuhusu mimba? Yaani unamaanisha nini? Mimi sijui mimba ya nani, ya nani, ya nani, ya nani? Mbona
Ruta, nashukuru sana. Lakini utalijutia hili. Utaona.
Ah, Mage, umeona? Watu kama hao ndio wasiopenda maendeleo ya watu. Kashaona mimi nawe kama Mungu ametuunganisha. Show boys. Mage, taarifa zake huyo zipuuze. Yaani namaanisha huyo wepi apuuzwe man. Ila endelea na kazi, asije kaenda kutuchoma kwa madamu.
Ruta, I don't want to trust you anymore.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़।
Gumbo baba, nasikia hutaki kula. Nasikia muda wote unalia, unahuzunika, unampa mamako mawazo. Hivi unajua kama kula ni uhai? Huwezi kupata nguvu kama bila kula. Na ikitokea siku Salma amerudi, akukute kwenye hali hiyo, sijui kama utaweza kumwangalia. Gumbwa, mimi nakushauri ule na upunguze kulia. Embu ona kwanza unavolia. Kila siku unalia, unamuumiza mama. Mama anapitia wakati mgumu sana. Nawaza siku ikitokea Salma akarudi tena, akarudi na mtoto akakuta umekufa, hivi unahisi atajisikiaje? Tena akarudi na mtoto wako mwenye afya nzuri, mpole, mzuri, lakini ndo atakuwa hana baba. Na unaona maisha ya singomaza. Gumbo baba, amka, njoo tule. Njoo ule upate nguvu, nguvu za kwenda kumtafutia Salma Na mtoto wako. Haya, ngoja mimi nile. Na mboga ya leo ni tamu. Ah, mama yako anajua kupika. Dagaa wa nanasi. Kama namuona mjukuu wake atakavyokuja kufaidi. Gumbwa. Au nalia babangu kwa kuwa nimemtaja mkeo. Basi kuanzia leo nitakuwa simtaji tena mkeo. Lakini naomba ule kwa ajili ya mama kijacho wako. Na imani ipo siku atarudi. Tena atarudi na mtoto mzuri. Mtakuwa kama mwanzo. Amka ule baba. Gumbwa. Chakula kitamu. Haya. Kama hutaki kula, acha mimi niendelee kula zangu. Ninenepe. Kweli mama Gumbwa anajua kupika. Ndio maana Salma alikuwa ananenepa.
Ah, Epi, nimekumbuka kitu. Hivi unajua Ruta ana bahati? Yaani Ruta anapendwa na mwanamke mmoja mzuri, so pretty, so beautiful woman. This woman ana mtume kala mweupe hivi, ana pesa, lakini Ruta hamtaki. Yule mdada anaonekana anampenda sana Ruta. Yaani anampenda sana. Yesterday I was meet with her there outside when I'm going there the shop to buying something for cooking inside. I met with her there outside. And she used to ask me some questions. Hivyo. Akauliza, unamjua Ruta hivyo na nini hivyo. Basi lakini inaonekana kama Ruta hamtaki yule mwanamke, hampendi. Yaani mimi happy ningekuwa ndo Ruta pale getini kwa yule mwanamke niliomuona jana. Wala hata singemkataa. Yaani angekuja tu, oh, nakupenda sijui ni nini. Ha, mapema ningeondoka geti, ningewaachia wenye nyumba. Ndio hivyo. Epi. Epi. Hey. Mama zetu vipi?
Badilisha channel hiyo bana.
Okay.
Mama yangu, mimi naona ile swala limenishinda.
Sasa umeshindwaje na wewe? Eh? Nimekwambia yule mbembeleze atakula tu. Eh? Wewe na maana unashindwa kujiongeza mwenyewe akilini mwako. Eh? Sasa umeshindwa nini jamani mwanangu?
Kiukweli naona siwezi. Maana yake nimejitahidi kuongea na Gumbwa, lakini kakataa kata kata kula.
Kwa maana hiyo hajala hata kidogo.
Hata kidogo. Yaani hata kunisikiliza amekataa. Ni analia muda wote.
Yaani hapa mimi naamini akishindikani kitu. Tumia akili yako ya nyongeza. Kila kitu kitakuwa sawa. Najua tu hapa kitawezekana tu. Haiwezi kushindikana. Wewe endelea tu kujitahidi, sawa mama?
Sidhani. Kwa jinsi nilivyomuona Gumbwa, nilivyoongea naye, nimetumia kila mbinu mama yangu, lakini hataki hata kuonja chakula. Ni analia muda wote. Hata sijui tunafanyaje.
Itawezekana tu mwanangu. Mbona mimi nakuamini sana wewe? Eh? Usiniangushe bwana.
Sawa. Ngoja tuone kama itawezekana. Nitajitahidi.
Security. Mambo vipi my boy?
Nice.
Ah, sema nini? Ah, sikuwahi kujitambulisha kwako ndugu yangu security. So, kwa hiyo kwa majina mimi naitwa Rugata Brand. Sawa, naishi zangu Marekani. Ah, ujio wangu leo ni special, nimekuja kwa ajili yako ndugu yangu. Ah, nilikuwa napenda tukae tuzungumze vizuri, hata kwa kusimama hivi itapendeza vizuri zaidi.
Kwa hiyo nyinyi ndo wale mnajiita madiaspora man. Kwa hiyo wewe umetoka Marekani, kwa hiyo ndo nyinyi mkienda Marekani huku kwenu mnapaona takataka na mnakaa mitandaoni kuanza kufanya uchochezi ili sisi tuwe tunaichukia nchi yetu. Nyinyi ndo wale watu ambao umelima mahindi unapata hindi moja umeshiba, unachoma shamba zima. Ndio bwana Marekani, umejiita bwana Rogata Blandi. Sasa bwana Rogata Blandi, na kusikiliza mani. Una issue gani za Umarekani na una stori gani mpya? Unataka kunichochea na mimi niandamane? Bwana Marekani, nipe taarifa. Pididi mzima anaendeleaje bwana Pididi? Na vipi ulikwepa kwepa mifumo ya Pididi upande wako Rogata Blandi?
Ah, iko hivi. Mimi kilichonileta hapa kikubwa ni kuhusu bosi wako.
Kwa hiyo we bwana Rogata Blandi umeshindwa kote man, ha? Kwenda kuhangaikia wanawake wengine. Umeona madamu wangu ndio wewe wa kumoa. Bwana Rogata Blandi. Kwa hiyo wewe umoe madamu, mimi nikose kazi man. Si ataondoka hapa alafu uondoke naye Marekani. Haya, mi ndugu zangu watakula wapi bwana Rogata Blandi? Oh, nisikilize bwana Rogata Blandi. Madamu wangu hana mpango wa kuolewa na huyu ni mke wa mtu na mume wake yuko always hapa ndani. Kwa hiyo ningekushauri ungeenda zako Kimboka na namna ungeotea hata pisi moja pale leo tena man, eh? Ungepata, lakini sio madamu wangu. Na kama una jambo lingine mimi naweza nikakusikiliza kama mwanaume mwenzangu. Alafu man, mbona unaonekana we sio Marekani man, Lakini Marekani ya sasa tofauti na ya zamani, lakini sio mbaya, unawaka man. Madamu aolewi.
Mimi nitakupa dola 5,000. Sina maana kwamba nikuonge, ila lengo tu kwa sababu nafahamu kwamba wewe na bosi wako mnaendana sana. Umeona kwamba nataka unisifie, uni brand nini. Ya, mimi nimetoka kweli Marekani na lengo kwamba nimchukue mwanamke ikiwezekana niondoke naye Marekani. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo mimi hebu nisaidie mwanangu. Mimi dola 5,000 nakupa, simple tu.
Hizo pigo zako man. Alafu mimi siwezi nikakaa naacha geti langu hapa eti nikakusifia wewe kwa madamu. Haya, wenzako wanakujaga mkono mtupu ya haya ni gela kitatu hapo. Hauna, ona sasa. Oya, nisikilize nikwambie, naomba uondoke. Hapa ndani sio sehemu ya kutongozeana, hapa ni kazini. Na kama ulikuwa unijui man, mimi nishaye kumchinja mtu na msumeno, alafu nilimwanzia huku. Sasa wewe utafuata toka wapi?
Nikwambie kitu Gumbwa, mama yako anakupenda sana. Alafu nyewe wenye wazazi mnakuwa mnajisahau sana kuwaumiza wazazi wenu. Mimi mwenzio sijalelewa na wazazi. Laiti ningepata mapenzi ya wazazi, nisingeruhusu kuwaumiza hata kidogo. Umemuumiza sana mama yako. Muda wote alikuwa analia, anakuwaza wewe. Laiti mimi ndo ningeipata hiyo chance, ningekuwa namsikiliza mamangu kwa kila kitu, nisingesubutu kumuumiza hata kidogo. Tangu nilikuwa binti wa miaka 11 niliwapoteza wazazi wangu wote wawili. Nimepitia maisha magumu sana. Ndugu alinikataa, sikuwa na pa kukimbilia, hakuna aliyenipa msaada. Nimeishi maisha magumu sana Gumbwa, nimefanywa vitu vibaya.
Nimeumia sana kuona unamliza mama yako kisa mwanamke Gumbwa. Umeniumiza sana Gumbwa. Nikwambie kitu, mama ndo kila kitu. Jaribu kumsikiza mama yako hata kidogo, mpe furaha, ajivunie wewe mtoto wake. Naomba usije ukaacha kula tena, msikize mama yako. Na imani siku Salma atarudi na mwanao na utampa tena mama yako furaha. Ila kwa kuwa jana umekula, na imani mama yako amefurahi. Si eti Gumbwa?
Kwani wewe upo hapa kwa ajili gani?
Kwani mama yako hajakwambia?
Hajaniambia chochote.
Sio muda utajua kwa nini nipo hapa.
Usiku ni mrefu, kimya kinanena, तेरे बिना जिंदगी अधूरी लगती है, मिलवे मायशा हया हया।
Luta, nadhani nyumbani kwangu napafahamu. Nitaomba ufike kwa sababu na mazungumzo na wewe.
Oh, mazungumzo na mimi? Mbona unanitisha? Mazungumzo gani?
Usijali, ni mazungumzo ya amani tu na nitajisikia furaha sana kama utafika nyumbani kwa sababu hapa sio sehemu salama ya kuzungumza.
Ah, sawa.
Sawa.
Loveness mwanangu, yaani nimefurahi sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Yaani mpaka mwanangu amekuwa na amani siku mbili hizi. Anakula vizuri, tunaongea, tunacheka. Tofauti na alivyokuwa mwanzo. Yaani nashukuru sana. Yaani umefanya kazi kama mkwe wangu. Yaani nimependa sana.
Kwani mama, sasa hivi sistahili kuwa mkweo?
Giraffe X Soul Killer.
Sasa Loveness, unakumbuka kwamba kauli yako uliyoiongea mara ya kwanza? Ulisema kwamba wewe hautakuwa na mahusiano naye. Au umesahau?
Hapana mama, yale ni maneno tu ya vijana. Alafu nisingeweza kukubalia kiurahisi vile, lakini mi mwenzio nishaanza kumpenda Gumbwa. Nimekaa naye sana mama muda mrefu, nimemzoea. Natamani aje kuwa mume wangu, awe baba wa watoto wangu. Nampenda sana Gumbwa mama.
Kwa hiyo upo tayari kuwa mkwe wangu?
Nipo tayari mama, nimempenda sana Gumbwa. Natamani aje kuwa mume wangu.
Haya sawa. Talifanyia kazi.
Nitashukuru sana mama yangu kama mimi nilivyokusaidia kwa Gumbwa. Basi naomba na mimi mama unisaidie. Nataka Gumbwa awe mume wangu.
Giraffe X Soul Killer.
Luta mwanangu, nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza kidogo.
Na nimefurahi sana kusikia wito wangu na kuweza kufika mahali hapa. Nafurahi sana.
Usijali, wanasema itikia wito, kataa maneno. Kwa hiyo nimeamua kuitikia wito na nikatae maneno. Wewe usijali shangazi.
Nimefurahi sana. Lakini pia nimekuita hapa kwa sababu nina maneno mawili matatu ya kuzungumza kuhusu binti yangu Happy. Happy mimi ni shangazi yake kabisa. Na alinieleza kila kitu kuhusu wewe, kuhusu ujauzito kwamba wewe ndio umempa. Kwa hiyo nilifurahi sana nilivyosikia hivyo. Na nikasema nitatafuta muda ili niweze kukuita niweze kuzungumza na wewe. Nimefurahi sana na naomba uweze kusikiliza ombi langu ninalokuambia. Ningependa kuona mnaishi pamoja na mwanangu Happy. Na ningefurahi sana kama mtoto akizaliwa anakuta baba na mama. Maana ni nzuri sana kuona mtoto anazaliwa anaona baba anaona mama, inaleta picha nzuri hata katika jamii.
Oh. Mimi shangazi, nimesikiliza maneno yako. Unajua mimi ni mwanaume na nikiwa mwanaume sitaki kuonesha tabia za kiume. Unajua mtoto wa kiume na mwanaume ni watu wawili tofauti. Nilitaka tu kujua nyie mmejipangaje? Hayo ya muhimu nauliza.
Luta, sijakuelewa. Tumejipangaje kivipi yani?
Nyie kama familia mmejipangaje? Yaani mnanilipa mimi bei gani? Maana naenda kuishi na mtoto wenu, na unajua wazi kukaa na mtoto wa mtu ni riski, ni sawasawa na jambazi aliyookoka. Hapo naenda kuingia kwenye changamoto, naenda kuingia kwenye manyanyaso, kwenye maumivu, kwenye kelele. Kwa hiyo inabidi nipate posho before sijaingia kwenye confusion ya maisha yangu. Kwa hiyo ningependa shangazi unieleze, dau gani mmejipangaje, mnanilipaje? Si unajua mambo, mimi ni yule nilimalizana naye kwenye ndondo. Kwa hiyo hili ni swala la yeye. Kwa kama mtoto mnaweza pia mkakaa naye. Mimi sina mpango wa kuwa baba. I don't like to be a daddy now, man.
Luta, hivi unajielewa kweli? Sisi tukulipe wewe au wewe utulipe sisi?
Oya shangazi man. Yaani badamu nishukuru kama familia. Yaani nilitegemea mmekaa yani. Hata hapa kwanza natakiwa nikute pilau fulani au biliani. Kama familia mmekaa. Yaani mnishukuru man. Oya, kumpa mtu mimba ni kazi kubwa sana man. Unatumia sana physics man. Unajitoa man, unajituma man. Afu kirahisi rahisi unaniambia tena eti mimi nitegemee mimi niwalipe nyinyi. Oya sikiliza, mimi wewe mtoto nimewapatia. Mchukueni na yeye mwenyewe mchukueni. Kama mjajipanga jipangeni. Mimi mkija na bunda fresh man.
Luta, hivyo wewe mzima kweli?
Mwanangu Gumbo, kwa mtazamo wangu na fikra zangu, nilikuwa nahitaji umuoe Loveness. Loveness ni binti mzuri sana. Kwa kipindi hichi kifupi tu nilichokaa naye, ana tabia nzuri sana. Alafu nimempenda sana yule msichana, ni mpole. Japokuwa kuna tabia tabia zake ambazo nilishawahi kuzisikia, ni vitu vya kupita tu ambavyo vinarekebishika. Tunaweza tukaa naye Loveness tukambadilisha tabia na akawa binti mzuri. Mimi nimependa muoe msichana yule Loveness, mwanangu. Nimempenda sana. Atakuja kukusaidia na anaweza akaniletea mjukuu mzuri, akatufuta machozi yote na machungu yote tukaja tukayasahau. Alafu isitoshe, Loveness ni binti wa hapa hapa mtaani kwetu. Tunamtambua vilivyo, kwa sababu hata shetani naye alikuwa kama malaika. Tunaweza tukaa naye akaja akabadilika Loveness.
Na tukaja tukamshangaa. Au unalionaje hili mwanangu?
Mama, mimi kwa wakati huu sihitaji tena kuishi na mwanamke wa aina yoyote. Maana najua sasa sina bahati. Limeisha la Belina, nimeingia kwenye msongo wa mawazo tena, limetokea hili hapa. Hili hapa tena limemuumiza zaidi. Sasa kuna haja gani mimi kuendelea kuwa na wanawake? Mimi naona tu bora nibaki tu mwenyewe. Yaani nitafute tu pesa mambo mengine, kama mwingine siwezi naona.
Mwanangu, wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Na wewe bado kijana, damu inachemka. Usije ukazunguka zunguka huko mitaani, ukatangatanga mitaani, ukaja kulitafuta la kulitafuta. Ukaja ukalipata gonjwa, ukalileta hapa nyumbani. Utakuja kunipa tabu mimi mamako.
Giraffe X Soul Killer.
Nenda, yupo Gumbwa pale sebuleni.
Lakini mama, mi naogopa kwa jinsi nilivyomuona Gumbwa. Atanielewa kweli mama?
Wewe nani? Unakuwa kama sio mtoto wa mjini. Asa sikuelewi kwa sababu gani? Yaani ukifika pale unampa maneno mazuri, maneno ya mahaba. Yule pale lazima atakuelewa, yule pale binadamu bwana. Wewe mtu mwenyewe unakuwa unazuba zuba kwa sababu gani unapenda kunikera bwana? Hebu nenda bwana kaongee naye. Yaani mimi nakuhakikishia atakuelewa tu. Hebu nenda.
Nimekuelewa mama. Ngoja niende nikajaribu bahati yangu.
Sio kajaribu, nenda kafanye.
Naogopa mama.
Kalala pale wewe ukienda kama wewe naye vipi? Yaani ukifika pale unajibebisha, unaongea naye atakuelewa tu. Yaani atakuelewa. Nenda bwana, wewe naye unazidi kupoteza muda, akiamka sasa pale.
Ngoja basi mama niende nikajaribu.
Hebu nenda. Nakutegemea.
Gumbwa, mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaendeleaje?
Niko safi tu.
Gumbwa, unajua mwenzio nimekuja hapa kwa ajili yako.
Sawa. Naomba uondoke.
Mbona unanifanyia hivyo lakini? Unajua lakini hapa nimekuja kwa ajili yako. Afu najua hali unayopitia sasa hivi. Basi naomba nikupe faraja hata kidogo. Afu isitoshe, hata mama ameniona kuwa mimi nafaa kuwa mkwewe.
Sihitaji kunishika katika mwili wangu. Naomba uondoke.
Gumbwa, lakini kwani mimi nina kasoro gani? Kwani unataka kunifukuza? Gumbwa, usinifanyie hivyo basi.
Wewe! Nimeshakwambia niache. Toka!
Oya, wewe unabidi uolewe. Ulisikia wapi Wagner anaolewa? Au Mwenzangu ashakuvunja. Kauli gani za kiwaki unaniambia mimi? Uogopi hata gwanda. Ah, hujai kula vinago na vimpapa.
Nikwambie kitu kimoja. Bosi wako ndo anayenyima riziki yako. Wewe una nyota kali sana. Kazi ya kulinda hiyo ya kuachia mbwa. Kwa sababu mimi nakuona kabisa unaenda kubadilisha maisha yako.
Aha. Naona nataka nini hapa? Wale wale.
Yaani mama, mimi nakwambia yule binti simtaki kumuona hapa nyumbani. Yaani sitaki kabisa.
Gumbwa mwanangu, yule binti ameshakupenda na ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Eh? Yule binti hana shida yoyote. Alafu mimi ninachompendea ana tabia nzuri. Sasa wewe unachomchukia hivyo kwa sababu gani?
Mama, mimi nishakwambia hapo mwanzoni, sihitaji tena kuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo yule binti mimi simtaki hapa nyumbani. Na kama atafika hapa ndani, basi mimi bora nikaondoka katika hii nyumba.
Sasa mtu amekupenda Gumbwa mwanangu. Eh? Yule amekupenda kutoka moyoni na ana mapenzi ya dhati kwako. Wewe uone sasa hivi ulivyobadilika. Hii wiki moja hii alokuwa hapa. Sasa hivi kidogo umenawiri, hata kula unakula. Eh? Sasa unaona tabu gani kwa naye?
Mama, mimi nishakwambia sihitaji kuwa na mwanamke kwa sasa. Kwa hiyo binti mimi simuhitaji. Naomba aishie huko kwa kwao.
Mimi nimemridhia yule Gumbwa, nilikuwa nataka uwe naye. Kwa sababu msichana hakina shida yoyote. Bado mimi sijaona tatizo lake na mimi sijaona shida zake zozote, sijaziona bado. Lakini nakushangaa mwanangu. Tunahangaika huku, tunaenda huku, labda tusolve huku, wewe unaanza kuleta tena matatizo yako. Eh? Mimi maneno yako sitaki kuyasikia kabisa. Yule msichana mimi nimempenda na ataendelea kuwa hapa ili apate kukuliwaza. Sawa baba?
Yeye nimeshasema mimi simtaki. Aondoke.
Hivi Mage, nikwambia kitu unaweza kaamini?
Inategemeana na kitu chenyewe.
Huu ujauzito ni wa Ruta.
Oh gosh. Don't tell me.
Ni story ndefu.
On how?
Mimi nilikuwaga na mchumba wangu. Nampenda, ila kwa wakati huo kuna mdada alikuwa yuko naye. Ruta ni mtu wa maono. Nilikuwa sijawahi kumsimulia situation yangu mimi kwenye uhusiano wangu, lakini alikuja kuniambia kila kitu, shida zote ninazopitia. Mimi nikaona yes, anaweza kanisaidia. Nikamfuata, nikamwelezea shida yangu, lakini alichoniambia hawezi kunisaidia mpaka nikutane naye kimwili. Nilikuwa sina budi na nilikuwa nampenda sana mpenzi wangu. Na najutia sana kwa sababu ni chanzo ambacho kilichopelekea mimi na yeye tukapoteana. Nikutana na Ruta siku hiyo moja, na siku hiyo ndio nikapata ujauzito.
So you did it. Kwa hiyo hivi unamwacha Ruta Anafanya vituko vyote humu ndani, stealing, complaining, blaming you. Sometimes anakutia mambo ya aibu. Unamwangalia na ni baba wa mtoto wako. Ah, on my side kwa kweli. Mungu anipe uvumilivu. Nisingeweza. Sasa kwa nini hukutoa hiyo mimba?
Unajua kutoa mimba ni dhambi, eh? Yes. Alafu isitoshe, hiki kiumbe hakina hatia. Mage, nakuomba hii habari usimwambie mtu yoyote. Nampenda sana Rota.
तेरे बिना जिंदगी अधूरी लगती है। मिलवे मायशा हया हया जता मिलका, हर धड़कन तेरा नाम पुकार।
Kwani hivi vingine ulikuwa hujavipangusa?
Nimevikuta hapa vyote mama.
Nikwambia ukimaliza kuosha na vipangusa tu muda ule ule. Ukiviacha hivi mida ya kupangusa inasumbua.
Basi mwenzio nimejisahau, muda wote nawaza Gumbo.
Haya. Maana huyo Gumbwa tena sasa hivi amekuwa mdomoni.
Mama bwana.
Nipanguse, chukua na hiki. Weka tu humu kwa pembeni. Karibu. Nasikia mtu anagonga. Karibu Peter.
Haya, asante. Ah, mama. Hivi naomba nijue kitu kimoja.
Yaani huyu bwana vituko vyake.
Shikamoo mama.
Baba.
Mama, kwani mimi Gumbwa ndugu yangu, rafiki yangu ama mtu gani mimi kwenu nijijue? Hivi Gumbwa mimi nachukulia. Gumbwa wa kuuza vitu vile vya mule ndani hajanipata sentano. Kwani mimi ndugu yenu ama sio ndenu? Ama mimi najipendekeza?
Kobelo. Kila ukija hapo unaekaeka. Kila ukija hapo unaekaeka.
Mimi natengwa na Gumbwa. Hivi dadangu. Hey. We kibwengo nyumba mbili si umeingiaje? Ah, we usinifinye jicho nitakutia kichwa kama kifaru.
Wewe Kobelo, mtulia kwanza. Wewe vipi mimi? Unajua mimi tabia zako sizipendi ile tunapogombana hapo tu mimi na wewe.
Naomba niache. Naomba niache. Naomba 200,000 yangu. Sasa hivi haki ya Mungu, Mungu wangu, nitakuchinja nikuue. Nataka 200,000 yangu.
Kobelo.
Yaani unajishubukisha hadi kwa mamangu. Oya, mama, umi mpenzi wangu kaniambia nimpe 200,000. Niambia kwamba ukitaka niwe naye nipe 200,000.
Love.
Una sijali.
Wewe sikiliza, hebu sikiliza bwana. Usituletee uchulo hapo, umesikia? Usituletee uchulo hapo. Uchulo kachulia huko kwenu. Hebu nenda kwanza. Naomba unyanyuke uondoke.
Oya, nipe 200,000 yangu. Nipe 200,000 yangu.
Hebu tulia kwanza.
Nataka 200,000 yangu.
Subiri.
Mama.
Kobelo, naomba uondoke. Kobelo, naomba uondoke.
Kama sijaua mtu.
Naomba uondoke.
Ah, mimi
Naomba uondoke.
Mimi naondoka, lakini mimi kiukweli
Hebu tu. Wewe Kobelo vipi?
Nitakuwa kuba babako.
Hebu nenda bwana.
Kweli.
Kwani vipi? Mbona sielewi? Naona mnanichanganya tu. Shida nini?
Mama, mimi niliwahi kula hela ya Kobelo.
Mtume. Wewe na umehangaika si haba. Hai.